Gumzo Mtaani.
Karibu mtazamaji wa Kitenge TV katika kipindi chetu pendwa jamani, kipindi cha Gumzo Mtaani. Kama unavyotuona wanagumzo, tumependeza, ikiwa tena ni siku nyingine kabisa tumetaradadi. Niko mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby, niko na Johari au unaweza kuniita Mama Kenge, niko na Sasha au unaweza kuniita mtoto wa Kishua. Ana mambo mengi kila sehemu, yani ukimuona, ukikutana naye ujue unakutana na kitu kizuri. Lakini kama kawaida kipindi chetu cha Gumzo Mtaani kinaruka kila Jumamosi saa 1 kamili usiku.
Gumzo Mtaani.
Na mada yetu ya leo jamani, tunataka tukuzungumzie swala zima la usafi. Au usafi.
Usafi.
Unajua usafi umegawanyika katika sekta mbalimbali.
Ndio.
Umeona eh? Kuna usafi wa nyumbani, usafi wa mazingira, usafi wa kwako wewe mwenyewe. Lakini mpaka nataka tuzungumzie hii kitu kutokana kuna baadhi ya watu, Sasha pamoja na Johari, yani huu usafi huu wanatumia katika, wanaweka kama kivuli kwenye mazingira yao ya kazi kwa wachafu.
Mm.
Kivipi?
Mm.
Kwa mfano kuna kazi nyingine wala sio kazi zinazofanya, ni kazi nzuri, lakini jinsi watu wanavyozifanya zile kazi ndio unaweza ukaiona ile kazi ni mbaya.
Mm.
Kwa mfano kama hii kazi ya ukondakta au kusema madereva madaladala, wale mara nyingi ni watu ambao sisi wanatupa huduma, tunapakia kwenye magari.
Ndio.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho mimi sijakipenda, nikasema leo tukileta wanagumzo tukizungumzie.
Sawa.
Umekiona eh?
Mm.
Kwanza uniform zao, tunaanzia hapo.
Mm. Mm.
Yaani unakuta konda daladala uniform yake kwanza imechanika, chafu. Umeona? Kiasi kwamba wewe mtu ambaye umetoka asubuhi unaenda kazini, yaani unajisikia vibaya. Mwingine unakuta zile nguo kwanza ni mbichi, kwanza hawafui kwanza.
Mm.
Usijui unanielewa?
Muda ambao wanarudi ina maana muda.
Kwa maana hiyo nguo mbichi, wanavaa nguo mbichi.
Ehe.
Mhm.
Kwanza ukuta nyingine nguo ni mbichi,
Ndio.
Mm.
cha kwanza.
Mm.
Yaani mtu nguo zake kazi yake humo kwenye daladala, yani kama alizifua kazi ya chomomo hazijakauka vizuri,
Mm.
Yaani yale yake hata kwenye lile dada anatamani afunge hata kamba.
Ehe. Na mtu wa hivyo mm.
anazitwika asubuhi. Umeona? Akishatwika asubuhi, wewe tena ndio asubuhi mnaingia mnagundua mbona ndani kama kuna uvundo. Kwa sababu ile gari kawaida ya mabasi si lazima afungwe anapoenda kwa gari, si ndio anaanza garage eh?
Mm. Ndio. Ehe.
Lazima afungwe.
Mm.
Sasa unashangaa ukiingia kwenye basi lote linanuka uvundo.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kingine kwenye uniform zao hizi nyingine, unakuta uniform imechanika.
Mm.
Kwanza konda na uniform mbili, yani uniform mbili tofauti.
Mhm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Ana blue na ile rangi ya kaki.
Mm. Ya kaki.
Mimi najiuliza kwani hii ndio uniform?
Mm.
Mimi hapa sielewi ni ipi.
Mm. Zote zile ni
Ana ya blue, ana ya kaki, lakini pia kingine Farida, unamkuta kondakta yupo kama chizi.
mm.
Sijui unani, yani mimi najua kama ni uniform na ile ndiyo kazi yako, lazima uiheshimu kazi yako.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Ni lazima uipende kazi yako, lazima uwe smart kwenye kazi yako. Una uniform, vaa vizuri, ifue, ipige pasi, vaa kama umevaa raba yako, yani uko smart, unajua.
Mm. Mm.
Na ndo maana wanaona watu tunawadharau, lakini tunawadharau kwa sababu unamkuta mtu ndani ana mpenzi, kwanza ana mpenzi, kwanza mna kitu sipendi kama mwanamume avae zile pensi za mpira.
Ndio. Mm.
Pensi za mpira unazijua?
Boxer hizo sasa.
Nazijua.
Zile za jezi. Kuna zile mtu anavaa jezi, ule mpensi wa jezi, au anaenda kuvaa boxer ya mpira.
Mm. Mm. Pia
Hebu tujaribu kwanza kujua, tujaribu kwanza kujua nguo unatakiwa uivae kwa wakati gani.
za zamani hizo kwanza jamani. He. Mm. Ndio.
Vaa hiyo boxer yako ya mpira, lakini sio kwa jua la kwetu la mchana kutwa.
Mm. Ndio.
Unakitegemea nini kitakachotokea? Si bomu unalitengeneza kwenye suruali yako.
Tena na hizo sio pesa za pia, unakuta mtu kavaa sio siku moja hiyo, ina siku hizi
Mm. Tatu.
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 Nongo mama.
Mm.
Vitu vinaanza kutoka ndani kabla ya hivi vya nje huko, harufu inaanza kutokea huko, au sio Joani?
Mm. Mm. Sawa. Mhm. Kabisa. Na vile vile kitu kingine tukiachana na uniform pamoja hizo uniform tuseme t-shirt pamoja na suruali, viatu pia. Hawavai viatu ambavyo vipo kabisa, unajua kabisa kuna muda wa kazi, kuna viatu ambavyo inabidi uvae, kama ni sandals, kama ni raba yako unavaa na soksi yako vizuri sawa. Lakini unaweza ukamkuta kondakta wa daladala, mambo anayofanya ni ajabu sana. Ana ebo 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 yenyewe upande mmoja imekatika.
Tena
Anavaa hiyo ebo ebo, subiri Farida. Ebo ebo anavyovaa kipindi anapomshusha abiria anaposhuka chini, kipindi anapodandia,
Inamwanguka. Aha.
kipindi anapodandia inaweza kaanguka chini.
Yaani ashaito.
Sasa unajiuliza, huyu anafanya kazi, Pesa anapeleka wapi? Kwa nini yeye mwenyewe hajipendi?
Kabisa.
Eh?
Eh.
Kwa nini kama wewe unajua kabisa kwamba mimi ni kondakta wa daladala, hii ndo kazi yangu, hapa ndipo ninapopata riziki, inabidi uwe smart bwana.
Tuacheni tu tucheke. Maana yake
Ndio.
Inabidi uwe na uniform zako hizi mbili.
Mbili.
Yaani sio uniform mbili juu na chini. Achana na juu na chini, uwe na pea zako hizi mbili.
Mbili.
Kama ni hiyo ya blue na hiyo ya
Na hiyo ya rangi ya
Ya kaki,
kaki, lakini unajua na blue
kaki
kaki.
yangu na blue ya suruali pamoja na blue ya shati, na kama una kaki yako ile na blue yake nyingine, inakuwa kidogo afadhali.
Mm.
Unaweza ukatoka hata mchana, sehemu zipo nyingi za kuoshea magari zile.
Mm.
Unaweza ukaenda ukafua nguo yako, ukaianika pale. Wale si washikaji wana nini? Naambia jioni naenda hivi, narudi jioni, nitakuja nitafanyaje? Nitachukua mzigo wangu. Ukishachukua mzigo wako ule jioni, ina maana kesho zile nyingine utazitia hata kwenye gari yako pembeni.
Kabisa.
Asubuhi unavaa mzigo wako mpya, zile baadaye unazipitisha, unakuwa msafi, unakuwa smart. Na sio lazima kusema labda ununue hata perfume nayo ujipulizie unukie, kuna vile vidude vya kupaka makwapani.
deodorant, unachukua tu
He.
Eh.
Ukishapaka kile kidude chako huwezi ukamkwaza mtu, kwa sababu muda mwingi baadhi ya hapa mjini
deodorant yako. Haya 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 haya. Sasa lile kwa lake lile mama ndo anakuwekea ile haya cheki ile wapi hapo unashuka. Mama hapa ng'onda anayetoka hapa unasubiri.
Baadhi ya sisi watu wengi sana wa mjini hapa mabasi yetu mengi yanakuwa yamejaa. Na katika kujaa huko wengine tunashikilia hivi hivi. Wakati unavodai nauli yako vile, lazima nawe utajipenyeza katikati.
Mm.
Utamwona mtu wa mwisho lazima utanyosha mkono.
Na ndo kazi zao. Mm.
Ukishanyosha mkono unamkera huyu mwingine wa hapa.
Na ndo hapo unapokutana na zile harufu tofauti za mapera mama, za nini mama, ili jasho kuna mapera ndani ya basi.
Alafu kitu kingine, sio kama hawana wake. Unajua kuna wengine wameoa kabisa, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kama mtu na uniform mbili, uniform moja mkeo anaifua, kesho unavaa uniform nyingine.
Ndio.
Farida, naomba nikustopishie hapo.
Unaonekana wewe subiri kwanza. Ushaona mabasi ambayo wanaenda Masaki? Makona dada wengi ni wasafi shoga yangu.
Ndio. Si unajua na
Wengi ni wasafi.
Sasa si
sehemu yenyewe watu wa
Ah, kuna ruti nyingine shoga yangu ukutana na konda umuelewi.
ushuani.
Kwanza konda sijui teja, picha linaanza.
Umuelewi. Kwanza wewe uko na konda lakini umjui kama konda kwa sababu hana kiashiria chochote ambacho kinamuonyesha kwamba yeye
Umuelewi kabisa. Ha?
Ni kondakta.
ni konda.
Mm.
Alafu kingine unaweza ukasema labda wanawake zao hawaweki smart wanaume zao. Zile nini hizo sare hizo ndio wanaita ni hizo uniform.
Mm.
Uniform.
Ile uniform mwanamke haijui.
Wanavaliana.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu anaweza akatoka kaenda kwa Juma. Juma, hebu nigele ile shati lako, akitoka Bakari nigele suruali yako. Hebu niambie, kwa mkewe inafika saa ngapi ile sare?
Kweli.
Vitafuta vipande.
Lakini pia yote kwa yote ni kwamba wanaume wanaupenda yani baadhi ya wanaume
Baadhi.
Mm.
wanaupenda uchafu upo kwenye damu.
Mm. Tena
Umeshanielewa?
Kweli.
shoga yangu nasikia wengine asubuhi ndo kabisa hawaogi, wanasema baridi wala wapigi mswaki.
Wala wapigi mswaki.
Tena utamsogelea, dada naomba chenji yangu, dada naomba chenji yangu.
Na hiki kipupwe cha sasa hivi.
Unakutana mdomo umechacha. Hebu fikiria.
Na kipupwe hiki wewe niambie.
Hiki kipupwe hiki.
Tena wengi sasa hivi kipupwe wanaamka tu, akiamka. Sasa mwingine tena kuta ndo analala na mtu.
Unajua kuna mtu unaweza kukutana naye ukaambia yule ni conductor yule au yule ni dereva, huwezi kuamini.
Ukashangaa. Lakini ni kitu kingine ujue, mimi nahisi sasa hivi kipindi hizi uniform zimeanza, kipindi hiko cha uniform zimeanza, baadhi ya makondakta wengi sana ukiwaona unawakuta hapo kwenye uniform, wengine uniform zao zimepigwa pasi, zimenyooka kabisa, unaona kabisa mstari umepita.
Ile ndio ofisi yako.
Umenielewa?
Mm.
Mtu unamuona kabisa unajiuliza huyu ni kondakta, huyu ni dereva au vipi?
Mtu anapenda.
Unakuta mtu yuko smart, yani amependeza.
Eh.
Kama ni dereva unaona kabisa huyu ni dereva, amevaa viatu vyake vimetulia. Huyu ni kondakta, hata kama amevaa sandals yake lakini imefanya imetulia.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi baadhi ya kwenu nyinyi makondakta sasa hivi mmeona kama vile sijui kama vile mnachoka na hiyo kazi mnayofanya, sijui ni nini, yani hamjielewi, yani baadhi yenu hamjielewi kabisa.
Eh. Alafu mwisho wa siku wanasema wanadharaulika, kumbe wao wenyewe wanajidharau kwanza.
Unamkuta kondakta saa nyingine, kwanza najiulizaga zile suruali hazivaliwi na mkanda jamani.
Ya, ule mlegezo.
Baadhi yao wengi.
Unakuta mama suruali mpaka yeye mwenyewe anataka kumwangusha.
Sio oversize, si anachukua tu ya mtu na hasa wakimwonaga
Ehe.
Nicheke tu maana ya leo matamu.
trap. Wakimwona trap.
Unakuta mama suruali inamning'inia mpaka yeye mwenyewe sasa anajikataga timu. Mimi unaweza kusema anataka kubaka panzi.
Na saa nyingine swali inaning'inia kwa sababu gani ujue? Muda mwingine swali inaning'inia kwa sababu anakuwa na machenchi mengi ameyaweka. Kwa nini unajua unaenda ofisini, pesa zako unatia kwenye mifuko yako? Kwa nini usitafute mkanda ukavaa, ukafunga kabisa suruali yako na mkanda ngi?
Mm.
Hata zile chenchi unavyoziweka, suruali haiwezi kukuning'inia. Ndio watu wengine wanaonekana wauni, wanaonekana makondakta wengi, wanaonekana yani yule muuni.
Wauni. Hata mtu akiibiwa kwenye daladala mtu anakuambia sikashirikiana na kondakta
Kashirikiana na wenzie
Kabisa.
watu hawa.
kwa sababu ya nini? Ya ule muonekano.
Mm.
Kweli.
Lakini ukiwa zako smart, umepiga zako mwenyewe suti yako ile, umependeza vizuri, hata abiria yako ukimwambia ukiwa unapiga debe yako wapi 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 wapi, Yeye mwenyewe abiria akiona anasema yes, hapa napanda napata sehemu
Kwanza mwenyewe unajisikia raha.
Eh.
nzuri.
Na unajua hata konda akikupigisha story mwenyewe unaweza kumjibu.
Mm.
Unajua kuna makonda mengine akikupigisha story ndio kwanza unaambia jamani kaka naomba uniache.
Mm. Mm, samahani.
Kumbe kutokana na jinsi alivyo kwanza mambo yanaanzia hapa kwenye kinywa.
Mm. Muonekano.
Umeelewa?
Nakwambiaje Farida?
Pili, mambo yake aliyoyavaa.
Enzi zetu sisi wakati tunasoma hizi, yani ndo tunapenda madaladala, ndo usafiri wetu ulikopo mkubwa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio. Mm.
Yaani unakuta zilikuwa zinaitwa gari zamani pamba kali.
Mm.
Unamkuta dereva msafi, kondakta msafi, gari safi.
Ndio. Ndio. Safi.
Yaani unasikia ule mziki hata kama umepanda ile gari utamani kushuka.
Shoga aushuki, unapiga ruti tu unaenda
Ne, unawezaje kushuka?
Lakini sasa hivi unatamani gari mama, ukipanda mama halijafagiliwa, gari halioshwi, makondakta wako bize, madereva wako bize, wanachojua wao kutafuta kugombana na watu tu ndani ya daladala.
unarudi. Tena tushukuru sasa hivi wameweka vile vi dustbin ndo afadhali kidogo.
Mhm. Vidastibini vile. Mm.
Lakini zamani dada, mtu kala ice cream tupa chini.
Tupa chini.
Yaani kama ndo taka, yani unajua achia dampo la wapi Pugu sijui wapi, yani ile dampo jingine mtu anatupa tu.
Mm. Mm. Wewe huko Pugu. Mm.
Lakini kwa sababu yote nini, na wao wenyewe pia wamewachia nini watu wafanye vile wanavyotaka.
Eh.
Ndio.
Lakini ukijiwekea mwenyewe usafi mazingira yako kwamba jamani abiria unaopanda humo umekula kitu chako chochote kibebe mpaka ushuke, hakuna mtu anaweza kukudharau.
Mhm.
Eh.
Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, kumbuka hii ni Gumzo Mtaani na bado tunaendelea na mada yetu ya usafi. Na leo kama tulivyozungumza hapa kama usafi umegawanyika kwa mambo katika sehemu nyingi.
Ndio.
Lakini kuna watu wanaleta mambo meusi, kuna watu sio wastaarabu, kuna watu mpaka uwashurutishe, yani ndio wanakuwa wanaenda kwenye mstari. Umeona? Na tumezungumzia kuhusiana na makonda daladala pamoja na madereva, kuhusiana na swala zima la usafi, uniform zao kwa pamoja, magari yao kuwaweka kwa safi. Lakini sasa hivi nataka tuendelee kwenye swala nini? La bodaboda.
Ndio.
Maana hao nao ni watu wengine ambao nao wanawakera sana watu.
Tena hawa ndo chronic hawa. Ah, boda boda hawa. Yaani ndo chronic kwenye swala la kufua nguo zao, unaweza ukasema wamelogwa.
Kivipi?
Unakutana na mtu na koti lake mpaka linatoa ukungu. Yaani ukungu, yaani unajua nguo ikishakuwa imepitiliza kwenye uchafu inaleta kama mng'ao fulani hivi. Umeshanielewa vizuri? Yaani nguo inaleta rangi ile, afu mwenyewe ajali wala nini.
Jinsi hiyo hiyo.
Ajali wala nini. Tizama koti lake, tizama hiyo vesti yake, mtizame mwenyewe suruali yake, mtizame na zile nywele zake, basi paka unachoka, unajua unachoka, unachoka.
Buti lake.
Eh.
Mhm. Ah, ukiachana na hivyo mavazi pia elementi zao zile. Elementi ile ni kofia lakini ndani inakuwa ina sponji pamoja na kile kidude kile kama tuseme kama ndo cha kunini hivyo cha kuziba ile sponji.
Ndio.
Unakuta element ile mtu anaivaa zaidi ya hata mara 50. Lakini ile element bwana ukishaivaa zaidi ya mara 50 wewe mwenyewe bodaboda, hata pia element ambayo unampa abiria yako, inafika kipindi sasa zile element ukivaa mpaka mwenyewe unaogopa, unaweza ukahisi kama kuna wadudu fulani hivi wanakupitia.
Kwanza inatoa harufu.
Kwa sababu kila mtu ana jasho lake la kichwa, inategemea tunaenda wapi, umbali wetu wa safari, si ndio? Kule tunapokwenda labda ni mbali, saa nyingine kuna mafoleni mabarabarani, tunapenya penya, unasikilizia kidogo jasho, mtu unakuwa una sweat kidogo. Ukisweat vile sasa, lile jasho lako linapokutoka ukiunganisha na lile jasho ambalo lilokuwepo katika ile element, ukiwa na roho nyepesi, au kwa mfano ndo mtu ndo mjamzito, ndo ujauzito unaanza anza, hujajua, unaweza ukatapika.
Na kwenye hilo Johari, mi naweza nikashauri labda serikali upande wa usalama barabarani, kwa sababu bodaboda yote asipovaa helmet ni shida, umeona, unakamatwa na kuna faini ambayo unalipa.
Mm. Mm. Ndio. Eh, ndio. Ndio.
Lakini kama kuna uwezekano wa kuweka labda malailoni labda yatengenezwe special kwamba mtu akija ile lailoni kwanza analivaa, ikiwezekana ndo anavaa ile helmet, labda inaweza kasaidia, kwa sababu ukisema swala zima la kila mtu apachike kichwa chake, kama tulivyotoka kuzungumza, kuna watu wengine hawakogi hata kichwani.
Mhm. Element. Mm. Mm. Ndio.
Yaani mtu ana mba zake ndio ile unashangaa mbona na washa
Ah, yaani mtu anaoga, wewe jiulize, unamkuta mtu mzima ana mapunye
Eh.
Au mwingine mtu ana
kichwani, anatokea wapi kama sio uchafu?
Mhm. Kweli.
upo
Eh?
Mm.
mtu ana mapunye.
Ana punye hapa, ana punye hapa, ana limetokea wapi kama sio uchafu?
Mm. Mwingine sisi wanawake wengine tunakuwa tunavaa ma weaving, si ndio?
Hapana.
Ehe.
Lile weaving umeshalivesha na lile dude. Yaani ukitoka pale lile weaving hata kama ulipulizia mwenyewe spray zako nini, unaenda sehemu ili mradi tu ukifika pale uonekane umedamshi, lakini unafika hapo ndio kwa mfano unaenda kukutana labda na baby wako.
Eh.
Yaani hata baby anakukisi hapa usoni, alafu anakutana nao kichwani.
Na wakati mwenyewe umetoka nyumbani uko smart, lakini wakiweka kama utaratibu wa kama ikiwezekana, kama unapewa labda element moja Labda na ile mifuko wameidesign kiaina ambacho mtu ukitumia unakuwa kama ni wa kwako, inakutolea.
Eh. Mm. Mhm.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini mwisho wa siku wanakulaumu au wanamkamata bodaboda, maana unaambiwa usipovaa wewe na bodaboda mnakamatwa.
Kabisa kabisa. Mm. Wote mna makosa nyinyi.
Lakini mwisho wa siku unakuta kwanza ile helmet lenyewe kwanza unakuta limechoka.
Mhm.
Na kiuhalisia huwezi kumwambia bodaboda anunue helmet 10 au 20.
Ndio.
Umeona eh? Kwa sababu itakuwa mule mule ule mzunguko.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku atapokea wale 10 wote atatumia.
Mm.
Atarudi tena.
Mtakuja mtarudia pia na nyinyi.
Umeona eh? Itakuwa ni vile vile. Kwa hiyo kwenye swala hilo, ila sasa wao wenyewe pia wawe wasafi.
Mm.
Jamani, unamkuta bodaboda ana buti hilo.
Ndio.
Kwanza unajua ile gula, kwanza hawapaki hata mafuta.
Sijui, yani sijui la
We
Yaani
kuchumpa.
Farida, bora huyu alotie robuti kuliko wale wavaa koba.
Mm.
Hizi koba ndo zinawatoa akili hatari.
Mhm.
Unamkuta mtu ana kobazi yake, mwangalie ule mguu wake, unaweza kusema katoka kucheza vanga.
Mm.
Ukija hiyo nguo yake kashavaa imembana jeans, yani ni jeans lakini imebanwa kama skin tight ndefu.
Mm. Kwanza
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
nakuelewa.
Hapo unakutana na mtu kimguu chake kama mkono wangu mnene.
We.
Basi chini ana sendo lake mama ndo limejaa vumbi. Ukija tena hicho kimguu chake kama mswaki.
Mm.
Basi hicho kisuruali chake alichovaa mama unaweza ukasema anaenda kufanya mazoezi ya karate.
Umeona eh?
Mm.
Muangalie sasa ndio kuja huku juu mama ana kishati kifulana kiko hapa.
Kidogodogo.
Hii boxer yote iko nje.
Mm. Ipo nje.
Nje.
Sasa unajiuliza, kwani haya ndio mavazi lazima wanatakiwa wavae?
Na mwisho wa siku
Eh?
Mm.
ukimdharau, ndio maana mtu anamwambia ai, unatembea na bodaboda. Sio bodaboda sio mtu.
Eh.
Bodaboda ni mtu
Maana kuna watu wengine vitu,
Ni
kweli.
shoga
mtu.
Mm.
yangu, watu wa maana
Eh.
Mm.
wamepanda design yako shoga yangu, au sio?
Eh. Ndio.
Eh.
Lakini sasa
Lakini
Sampuli zangu, maana mimi mtu mrefu bwana anakuwa ananivuruga.
eh.
umeona sasa shoga yangu. Lakini sasa makasiriko aliyofanya hapo katikati ndio shoga yangu tena mtu unakata tamaa.
Eh. Nakuwa sielewi.
Mm, kweli.
Umeona eh?
Eh, wewe unaelewa?
Mm.
Mimi nakuwa sielewi kabisa.
Naanzaje sasa?
Lakini nikwambie kitu kingine, sio bodaboda wote, ni baadhi wenye vijitabia hivyo, lakini unaweza ukamkuta bodaboda mwingine ni mstaarabu, msafi, ananukia.
Mm.
Yani mi binafsi, mi na bodaboda wangu special, ananijua kabisa, anajua kabisa nikimbeba huyu bibi nikiwa tofauti, namwambia tu mwenzangu naishia pale, anajua kabisa ah, huyu nitakuwa nimemkera.
Mm.
Mi napenda mtu awe smart, ushanielewa?
Mm.
Ukishakuwa smart hakuna mtu ambaye
Kwa sababu hata kama umenipeleka sehemu, naweza hata nikakuhurumia, hebu na wewe kaa kwanza.
sio nikakuhurumia. Kwanza mtu naweza nikamwambia bwana, huyu kaka yangu, umenielewa?
Mm.
Kaka yangu kwa tunakaa pale kama sehemu ya kinywaji, tunapata zetu kinywaji hivyo vizuri kabisa.
Ona Johari, nikuongezea hapo, si unajua zile safari zetu nyingine ambao hutaki kukaa sana, unambeba tena wewe kakaangu, ila nimeona msafi si uongo, kakaako uongo tena.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sasa
Mm, kweli.
Eh.
unamwambiaje mtu kakaako, unamkuta mtu kachafuka mwanzo mwisho.
Au unaweza kusema ah, huyu bodaboda yangu, jua hata yule mtu anaweza akasemaje, ah, yuko fresh, yuko smart nini.
Mm.
Hata kama ulikuwa umemtoa mwingine naye, ah, nashukuru kwa kunifikishia mtu wangu ni salama.
Mm. Kabisa eh.
Lakini unaone kwanza muonekano pia, nimekumbuka kitu kingine. Muonekano pia unakufanya usionekane kama vile vijana wa ajabu. Vile unavyovaa vile kiuni, umevaa hivi, watu wengi ndio wanasema sijui vishandu,
Mm.
We, nilimshuhudia mtu
sijui nini, sijui nini. Kumbe saa nyingine
Mm.
Johari.
haupo hata kwenye hivyo vitu, ila ule muonekano wako.
Johari.
Mm.
Anavaa kama mtu kama anataka kupata uchizi bwana.
Zile suruali zao wanapotaka kuvua ushai kuwaona wanavaa mifuko.
Mm. Mifuko,
Mfuko.
Hi,
mfuko wa lailoni
Shoga yangu hiyo mpya hiyo.
anauchukua mfuko wa nylon, anauingia, anauweka, afu ndio ile
kweli
Mm.
suruali ndio anavuta.
anaivuta haitoki.
Akivua vile vile yenyewe havui, haitoki.
Mm. Kweli ikutese.
Mtu nguo yake mwenyewe na akaenda kununua mwenyewe kwa pesa yake,
Mm.
Mm.
na hapo akampelekea fundi akambania, na baadaye anampa mateso.
Kweli
Mateso yanampa. Kiukweli bodaboda mnatudhalilisha. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine.
Kabisa.
ndio,
Bodaboda mnalea familia zenu, kaka
Tena wanapata pesa
ndio.
zetu,
unajua eh?
Mm.
mnapata pesa, tena mnapata bahati ya kupata wanawake mpaka tunajiulizaga mnawaambiaga nini?
Hey. Wa nini?
Mm.
Eh?
Tena wana wanawake wazuri hatari shoga
Eh.
Sana sana sana.
yangu.
Jamani, hebu kuwa smart.
Hey.
Alafu kwanza,
Kwa kunasa tu. Ah,
Mm.
alafu siku zote kwanza
wananasa.
Umesikia kanasa?
usafi. Siku zote usafi ndio huwa unamlinda mtu.
Mm.
Umaridadi ndio unakulinda. Umaridadi unaweza kukutoa kwenye bodaboda ukakupa kazi nyingine
Kabisa.
Kabisa.
kutokana na usmart wako. Mtu tu kakuona, kakupenda na sehemu
Mm.
Mm.
yake mwenyewe nzuri. Huyu nikimweka pale atakuwa ni kioo.
Na sio tu. Mm.
Ndio.
Acha tu nimweke pale nifanye naye kazi.
Mm.
Lakini kila ninapokuita unanijia na boxer yako ndio imesiga kabisa. Kama umechukua sizi lile umelipaka kwenye boxer.
Mm.
Nikija hizo nywele zako wana hivi vitabia baba kwa vidread hapa katikati. Ile
Mm.
Mm.
dread ile paka inashikana na mwenzie.
Kama vitunguu shoga yangu.
Mm.
Inakuwa kama vitunguu vinne mama vile venye nani, yani ukakasi dada.
Mm. Mm.
Kiukweli mnatuzalilisha bodaboda, tunawapenda kaka zetu, lakini mwisho wa siku ijali kazi yako,
Mm.
Mm. Na
Kabisa.
ithamini kazi yako.
ukiijali kazi yako kila mtu atakuthamini,
Ndio.
Kama sisi tunavyoijali kazi yetu.
kila mtu ehe, umeona eh?
Eh. Mm.
Tunaona tuko
Eh? Yaani unatakiwa mtu ukipanda ukimwita mimi shoga yangu na bodaboda yangu na mimi pia.
Mm, ndio.
Lakini bodaboda wangu kunipeleka tu, hatuna mambo mengi sana. Umenielewa sijui?
Mm, ndio.
Lakini ndio yale yale mambo ninayopenda mimi yale yale.
Rita baby.
Eh, eh, eh.
Umenielewa standard zangu zile shoga yangu. Umenielewa?
Shokesa.
Ah ah
Mipango yetu dada.
Tu umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku bodaboda lazima mtu uwe msafi, yani uthamini kazi yako mwenyewe, ukivaa vizuri unatoka nyumbani asubuhi, unajipulizia zako vizuri.
Ndio.
Yaani kwanza mimi mwenyewe tu mtu ukienda kituoni labda ndo unataka bodaboda.
Mm.
Unajua unaangalia muonekano wa mtu.
Ndio.
Kwa mfano mimi nikitaka bodaboda kwanza naangalia muonekano wa mtu, labda unajua kuna mtu mwingine ni kijana na anaendesha tu vizuri, lakini unahofia kutokana na yale mavazi yake
Mm. Mm. Kabisa. Ule
Mavazi.
aliyovaa.
muonekano unaona
Lakini kuna mtu mwingine mtu amevaa vizuri, yani mwenyewe unatamani. Kwanza ukipanda wewe ndio unaanza story.
Mm.
Na kwanza
Unapajua hivi, unanyoa hivi, umenielewa?
Mm. Mm.
Kwanza mwenyewe unaenjoy usafiri.
Ndio.
Unampata keep change tena hana change, unamwambia akaa nayo tu.
Mm. Eh.
Kwa mapenzi, lakini kutokana na jinsi ya
Kuna alivyo.
na kuna kingine wana
alivyo.
Mm.
tabia na wao kama wale tuliwazungumzia madereva daladala.
Mm.
Akikurupuka sasa asubuhi anajifanya kachanganyikiwa na abiria.
Mm. Abiria wa saa 11 sasa huyo.
Nisikilize, na nadhani unajua kuna mtu mwingine unapotoka kuamka kuna kile kiharufu cha usingizi. Sijui umenielewa?
Eh. Unanuka mwezi mwezi tu hapo.
Jamani, mtu ndo kashatoka kitandani dada.
Mm.
Jana hatujui kama alioga au hakuoga, mimi na yote hatuyajui yale.
Mm.
Ndio unamkuta mtu sasa ndo kaja kukupakia wewe, ananuka usingizi.
Mm.
Jamani, mnanukaga usingizi.
Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani. Kama unavyotuona, niko mimi hapa Farida Msekwa, au unaweza kanisa Rida Baby, niko na Sasha mtoto wa Kishua, unaweza kumuita Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini nipo na Johari au unaweza kumuita Mama Kenge official kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na leo mada yetu kubwa kabisa ni kuhusiana na swala zima la usafi. Maana usafi kwanza unaanzia kwako wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini kama unamwona mwenzio anapinda pinda mambo yake huyaelewi, si ndio lazima umwambie?
Ndio.
Umeona? Na tumegusia kwenye nyanja mbalimbali, tumegusia kwenye madereva daladala, mabodaboda, na sasa hivi tunataka tugusie kuhusiana na mama ntilie.
Mama zetu hao.
Unajua mama zetu sio kwa ubaya wala sio kwa nini.
Ndio.
Unajua unapozungumzia issue ya chakula ni kitu muhimu sana.
Sana.
Ni afya.
Umenielewa? Ni afya ya mtu.
Dada, ni afya hiyo.
Mm.
Umenielewa? Na chakula kama unavyojua, kama unavyosema ni afya, ukiingia kutumboni kama mambo yakiharibika, hujafanya vitu vizuri, mambo yanaharibika.
Mm. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na kwenye swala zima la chakula, usafi ndio kitu muhimu tunachokizingatia.
Kabisa.
Kuanzia kwenye upishi mpaka kwenye upakuaji mpaka kumpelekea mteja wako.
Lakini kwaje kwenye kila kitu.
Mhm.
Sasa hapo hapo kuna baadhi ya mama ntilie jamani ni wachafu.
Sana.
Yaani mazingira yao kwanza yanakukatisha hata wewe ambao unataka kula kile chakula kwenda pale.
Lakini wapo wabishi, ukimuuliza anauza buku yule.
Eh.
Na huo uchafu wao na uchafu umegawanyika katika sehemu nyingi.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu, Johari na Sasha, yani unamkuta mtu, unajua vile vyombo vile. Asubuhi unakuta watu wanakunywa chai, wanachukua vile vyombo vyote wanavirundika kwenye mimaji
Ndio.
Kwenye beseni.
Sehemu moja.
sehemu moja kwenye beseni. Ilo beseni huwa anatia sabuni, mwingine unakuta ndo akishasuuza mara hii
Asuuze. Ile sahani anafanya hivi, shwa shwa, katoa,
Moja. Kamaliza.
katoa.
kapakua.
Mm.
Alafu mteja mwingine anakuja anamchukua hivi na mimaji michafu, hata hajaosha tena kwenye maji mengine masafi, hivi anachuruzika anaenda kumimina chai.
Mm. Vile vile bado anachuruzika. Mm. Mm.
Sasa kila mtu na matumbo yake. Kuna wengine matumbo yao mwenzangu, ukiingiza tu kitu kingine tofauti, mambo yanaharibika, hata uchelewe.
Kweli. Mm. Kweli kabisa.
Alafu mwisho wa siku unashangaa wateja wanapungua, unaweza kusema wamenyunyuzia, maana ndo kawaida yao wanakaa hivyo.
Mm.
Jirani yangu kaniona nauza sana.
Mm.
Lakini baadhi ya mama ntilie jamani, sema kweli sio wasafi.
Mm. Ndio.
Unalipinga hilo shoga?
Hakuna anayepinga.
Naanzaje kulipinga wakati nishashuhudia kwa macho yangu?
Ndio.
Wewe unauza chakula, chakula ni afya siku zote.
Ndio.
Saa nyingine mtu katoka kwa alikotoka, mteja wa siku moja ndo anaweza akawa mteja wako wa siku zote.
Mm.
Kabisa.
Ndio.
Mtu tu kapita bahati lakini kakutana na mazingira yako masafi, chakula kizuri, vyombo visafi, huduma yako unaifanya kiusafi.
Msafi, nzuri.
Unamkuta siku nyingine hata kama hayuko maeneo yale, lazima atarudi tu, kwa sababu kuna vitu pale ambavyo vimemfanya arudi.
Mm. Arudi ndio.
Lakini wewe kwanza wanaanza wao wenyewe, ndo anaweza akajifuta lile jasho lake na kisosi chake cha ubwabwa.
E, wakati anasonga ugali mwingine sasa.
Sijui unanielewa Farida?
Mhm. Mm.
Nakuelewa.
Sijui unanielewa vizuri ehe.
Nakuelewa vizuri sana.
Mm.
Hajamaliza ule ugali mama anadila, anatengela hapa, anakanga nyingine kaifunga hapa. Sasa hizi nguo zote za nini?
Za nini? Na joto hili saizi.
Na joto hizi nguo zote za nini? Hujamaliza hapo, rudi kwenye kisigino chake. Sijui umenielewa. Mimi ninachokijua, andaa mazingira yako mazuri.
Nakuelewa.
Ndio.
Wewe mpishi, uwe muuzaji, uwe mwandaaji, andaa katika mazingira yako masafi. Baada ya kama ni mwenyewe ndio unapika na kusevu, pika, maliza, funikia. Ule muda ambao umefunikia ushaandaa vyombo vyako nini, kajimwagie maji.
Ndio.
Kabisa.
Mhm.
Jimwagie maji, tafuta kama kigauni chako, kama umevaa kisuruali chako, kijora chako, umetafuta umevaa nini ile wenyewe anaita ile.
Kijora chako apron.
Apron.
Umevaa zako apron safi.
Kaa standby kuwasubiria wateja zako.
Wateja wako.
Wateja kabisa.
Lakini wewe mdila ule ule ulopikia mama ndio ule ule ndio chakula, ndio unaponyanyuka tena mdila wako umetoka hapo umejifutia jasho mama, umetoka hapo
Mm. Mm.
Tena kama hujaona vizuri tena ndo kashika kibakuli wewe tena umeangalia huku pembeni shoga.
jamani, jamani mama ntilie, a kafutia kabisa.
Kafutia na ile nguo yake shoga yangu faster anakumiminia.
Ndio. Eh?
Kweli.
Farida.
Unajua na mambo meusi.
Mm. Na kitu kingine pia ukiachana na upikaji huo na kupakua na vyombo. Kitu kingine wakati wa kuandaa pia chakula.
Mm.
Hakuna wakati mzuri sana kama wakati wa kuandaa chakula. Nyanya zinabidi zisagwe, nyanya ziwe safi, nyanya zisiwe zina vitobo vitobo.
Mm. Jamani wengine hawaoshi.
Nyanya unaweza ukamkuta mtu ametoka,
Wananunuaga masalo, Johari.
nataka niongee kwa msisitizo kidogo, kwa sababu mimi naishi mtaani kidogo na kuna baadhi ya watu hivyo vitu huwa wanavifanya uswahilini kwetu.
Mm. Uswahili ni kwetu tena.
Ehe. Unamkuta mtu zile nyanya ameshatoka nazo sokoni huko engo, sasa kashafika pale nyumbani ana mbeseni wake mkubwa, ule mbeseni zinamiminwa zile nyanya, yanachukuliwa maji ambayo labda alioshewa viazi,
Anamimina. Eh?
Mm.
vimeshamenywa vile viazi,
Eh.
Eh.
yanamiminwa. Akitoka pale ni kazi yake ni hivi, atakwangua anachokwangua, yani anakwangua anatupa mle mle, anakwangua anatupa mle mle. Zile nyanya nyingine zimeharibika jamani, kuna wadudu.
Mm.
Akitoka hapo anachukua makaroti tena, mahoho anakata hivyo hivyo, anakuja anaweka anatenga tenga, anakuja anavipika vile vitu jamani.
Na ndio maana unaambiwa
Ndio unaponaga kule Insta unapoambiwaje?
Hapana, ndio sasa mtu unakuta
Walikuku huku connection tunaijua sisi, ndio mambo kama haya.
na ndio maana mchuzi wa mama ntilie, baadhi ya mama ntilie unaujua kabisa huu mchuzi
una
Mm.
nyanya hizi zimeoza. Kwa sababu unavyonukia tu tayari ushakupa majibu pale unaposema hapana, hata kama ulienda
ehe.
Mm.
kula unaaga.
Mm.
Basi sawa, vile vitu ndivyo hivyo, umeshaviweka hivyo, umevinini. Mtu mwingine anakuwa na haraka, ile haraka ujue saa nyingine katika upishi haraka pia inamponza mtu. Nyanya umeshazijua hizi nyingine ni mbovu. Kwa nini zile nyanya usiziweke kama jikoni, umeziweka jikoni pale, zichemke, ziive kabisa, uone hata ile harufu imefanyaje, imetoka. Lakini mtu unakuta anapika ule mchuzi, yani ukiutia tu hivi mdomoni,
Unanuka nyanya.
Unanuka nyanya.
yani unajua kabisa hiki kitu kilichoweka hapa,
Nyanya haijaiva.
Mm.
hiki kitu sio sahihi. Sasa kweli saa nyingine mtu, kuna baadhi ya watu wengine hawajui mapishi, hawajui nini.
Mm.
Mwingine
Wanakula hususan wanaume wanakula vitu vingi jamani.
wengine wanakula wanaume, yani baadhi ya wanaume zetu wanaokula kwa mama ntilie wanakuwa wanaumia sema kwa sababu wanakuwa wengine hawajui.
Na kazi.
Lakini mimi binafsi yangu mimi hata mwanaume wangu mimi simshauri aende akale kwa mama ntilie kabisa.
Unaanzaje?
Ukiachana na mama ntilie pia hata uza chips pia.
Mm.
Zote bado tupo kwenye usafi huo bado. Hata uza chips pia. Kuna baadhi ya uza chips nao mnajiendekeza, ni wanaume. Lakini unamkuta muuza chips ile aproni yake ni nyeusi, yeye mwenyewe ukimuona unaweza ukakimbia.
Yaani mchafu
Apron, mafuta anayokukangia chips, mafuta meusi. Meusi.
sana.
Mm.
Unajua ni meusi sana.
Mhm.
Kiazi mimi nakijua cha chips ukikangia mafuta masafi unakisikia.
Kinaonekana.
Mm.
Kwanza chips inakuwa na utamu wake.
Kina taste nzuri.
Na pia kitu kingine baadhi ya sehemu nyingi sasa hivi wanapika hizi chipsi, lakini viazi wanavyonunua sio vile viazi vyenyewe kabisa.
Mm.
Masokoni kuna viazi ambavyo vimeletwa vimeharibika labda vile.
Si ndio kama hivyo unavyoona nyanya nani na masalo.
Ehe.
Ndio na hata viazi.
Sasa vile viazi sasa hivi watu wanavyovifanya, baadhi ya sehemu nyingi ndio wanavichukua vile vinapikwa.
Mm.
Vile viazi vinaweza vikapikwa visiive vizuri jamani. Watu wanakula jamani, matumbo yanawauma.
Ukivitafuna viko kama Big G.
Matumbo yanawauma watu.
Ushaikula hiyo? Kiasi ka Big G
Matumbo
Kiazi kinavutika.
kinatoka na
yanawauma watu, Mtu ukishaumwa na tumbo ushakula kile kitu, unajua kiazi kile kinahitaji nini? Mafuta. Mafuta yanatakiwa yawe nini? Yawe masafi. Kiazi kichafu, mafuta machafu. Hebu niambie, kabati chafu, yeye mwenyewe pia mchafu, sahani yenyewe chafu,
Kabati chafu. Sahani chafu, wewe mwenyewe mchafu. Bomu lake linakuwa ni zaidi
kabichi imekatwa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni
Mm.
mpaka imechacha.
imeshachacha. Hebu niambie, yule mtu kwa hali ya kawaida, hata wewe ukisema upewe kile kitu ukile, katika nafsi yako unaweza ukaridhika nacho?
Huwezi kulizika.
Kwanza kwenye hizo sahani ambazo ndo anasevia huko.
Mm.
Jamani mi plastiki sasa hivi uko kibao.
Ndio.
Ukienda Manzese pale unaikomba.
Mifupa, sahani za mifupa zile.
Maana wengine tunasema sahani za udongo bei, kwamba mteja akipasua
Za mifupa zipo.
Ndio kuna mifupa, sahani za mifupa zile nzuri.
anapokonya, ndio za mifupa ndio zipo hizo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo unakuta kama Manzese jamani zile zinanunua kwa dozen sijui zinakuwa kibao.
Mm.
Kwa nini usinunue sahani zako nyingi? Umeona eh? Mwisho wa siku wateja wako unajua we mwenyewe kawaida mimi ninavyojua.
Mm.
Kama inategemea wewe labda mama ntilie uko sehemu unajua kabisa mimi wateja wangu mzunguko wangu labda ni watu 50 au 60.
Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kila unapofanya biashara unajiongeza, unaongeza sahani zinakuwa nyingi. Umenielewa? Mteja akija sio tu aenda Wewe unataka kwenda kulisuza sahani na mimaji yake.
Ndio.
Hamna kitu kibaya kama uweke chakula, uweke na mimaji shoga yangu. Yaani kabisa unakuwa na chakula kinaelea hivi.
Mm. Mm.
Hata wewe mwenyewe ila appetite ya kula unakosa.
Farida, nimekumbuka kitu, kuna ile tabia ya mama ntilie unakuta kashauza.
Au mtu mwingine
Labda alipika siku hiyo mboga alipata mchuzi mdogo, maharage madogo.
Mm.
Sasa watakao kula mwanzo watakula vizuri.
OG.
Ah, mwisho chuzi linatiwa maji, maharage yanatiwa maji. Hivi nyinyi mmatendo sisi ni machizi au? Nimekuja huko nilikotoka nimekupa hela yangu.
Hawajui kama si hela tunatafuta.
Hivi nyinyi masizi hela mazote tunaziokota. Jaribuni kuheshimu pesa ya mtu. Kama unapoitafuta na mimi naitafuta kwa shida vile vile.
Ndio.
Kama ulipika chakula kidogo mimi hainihusu. Hii sura itizame tu vizuri. Nimekuja kula nikakutana na hivyo vitu. Yaani utafurahia show ofisi yako lakini utajuta.
Asante sana AC Beauty kwa kutupendezesha jamani, tumependeza sana wanagumzo.
Mm. Mm.
Jamani, ukiwa na harusi yako AC yuko vizuri.
Ndio.
Ukiwa na kitchen party yako AC yuko vizuri. Ukiwa na kideti chako siku ya kwanza tu, wewe mtafute AC tu pale.
Mm.
Nenda pale Instagram kwenye ukurasa wake AC Beauty Point utampata, ukimpigia yani sehemu yoyote yeye anakuja. Unapendeza shoga yangu, unaenda kuonana na yule mpya. Mwanzo kwanza lazima ukiona na mtu mpya kile cha kwanza si unakijua?
Mm.
Lazima ung'ae shoga yangu. Ili kama anakuacha anakuacha na mengine, lakini uongo muonekano wako msafi.
Kukutambulisha na mastasi, jamani mmemwona shemeji yenu.
Na Hesi hana mbambamba.
Lakini nenda na jambo lako uone. Kama hakuona kaza kutambulisha, jamani hao mashemeji zangu huyu
Eh.
Umeona eh?
vipi? Kumbe ele mambo zing zong.
Mm.
Kumbe Hesi alisababisha mambo yote.
Eh, kweli.
Tutakutana tena wakati mwingine wiki ijayo kama kawaida utakuwa na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby, nenda pale kwa subscribe channel yetu ya Kitenge TV, lakini pia utakutana na Sasha mtoto wa Kishua au Dida Sheko kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia pamoja na Johari au Mama Kenge, mtu aliyepanda, amepanda yuko vizuri. Sasha na mambo mengi, lakini kimo chake.
Sina neno.
Johari kapanda, mimi nipo katikati jamani. Bye.
Bye bye.